Karibu kwenye Red Flag, msikilizaji wa Mamamia, na tunaingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Richard_Shaurini. Huyu ni blogger. Ehe.
Mm.
Sasa utajuaje kama huyo uliokuwa naye kwenye mahusiano anakutumia?
Mule mule shoga.
Kwenye kifaa cha matumizi.
Tumecharuka leo. Mule mule nshachana naye.
Umeona? Cha kwanza, wewe ukiona matatizo ama shida hata umuoni, apate atakutafuta huyo.
Ha? Oh yeah. Utaitwa majina yote mazuri.
Ay, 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 ay.
Honey, baby, I miss you. I need you.
Na Rita, kama imetokea huna uwezo wa kumsaidia, mama anakulaumu wewe.
Lawama kama zote.
Yani anakulaumu wewe ni kama wewe ndio umesababisha hilo tatizo na umeshindwa kumtoa kwenye hilo tatizo.
Ndio. Kabisa.
Yani anakufanya ujisikie ni hopeless kabisa. Alafu na sisi tumo tu tunashikilia tu.
Hey, bwana Shaurini kanigusa.
Jamani, hem tuzistiri afya zetu za akili.
Very right. Very right.
Yeah. Hilo la kwanza. Lakini Richard Shaurini anatuambia pia hawa watu hawajui, wajui watu wake wa karibu. Wewe unamdate msela lakini mshikaji hata hujui watu wake wa karibu.
Ndio.
Yaani wewe unamuonaga yeye tu. Umenielewa? Na imetokea yani kuna siku labda umetokea umekutana na marafiki zake ukiwa naye ama ndugu zake, anasema huyu rafiki yangu tu.
Yeah. Hakutambulishi.
Yaani ule utambulisho wenyewe wa kijanja janja.
Hakutambulishi wallahi.
Utamuuliza yeye imekuwaje?
Hauna marafiki wewe, sawa. Kwa ndugu zako utasema bado mapema sana. Marafiki huna?
Hakutambulishi popote kuna dadeki. Mungu tusaidie.
Ehe. Huyu rafiki yangu tu, rafiki yako nani?
Yesu, Yesu, Yesu.
Wewe.
Mimi hapo hapo nasema mimi ni rafiki yako mimi.
Wewe rafiki yako nani?
Atajua ajui.
Yaani wewe mtu mpenzi wako alafu anakutambulisha rafiki.
Eti your friend.
Naambia baby, am I your friend? Really? Umeishia hapo au kuna kingine? We mimi sinyamazi. Najipambania mwenzangu.
Kabisa mwenzangu.
Yaani na cha tatu na kwamba hujui mipango yake. Yaani mko tu, yani unajua bwana asikuongope mtu. Mkikutana mtu kwa mara ya kwanza, mtazungumza.
Oh yeah.
Wewe unataka fine tumekutana au umenipenda haitoshi, unataka nini? What's the way forward?
Ndio.
Umenipenda kwa hiyo. Tunazungumza bwana. Nimekuelewa lakini tuangalie ataendaje, lakini mimi mipango yangu ni hii na hii na hii. Uko tayari kuingia kwenye gari langu?
Yeye.
Lakini sio tunabebana tu, hujui mnaonana tu. Yani hata anapofanya kazi mjue. Maana mwenyewe Richard anakuambia leo namkuta na t-shirt za kampuni hii, kesho na kampuni hii.
Yesu wangu, Yesu.
Haelewi.
Dalali wewe mwenzangu, nijue kama dalali nijue.
Hujui hata likitokea kutokea hujui hata wapi pa
Nyie mambo haya.
Wapi pa kuanzia?
kuanzia. Umeelewa?
Ukweli mtupu.
Ana mambo mengi afu yote akushirikishi.
Au kama anakushirikisha uone ukiingia kwenye mbele yake.
Hata kidogo.
Yale anashirikisha, unajua ninawaza nifanye hivi, ninawaza nijenge, ujenge tujenge.
Unaona giza.
Yaani uhusishwi.